Baada ya kuibuka kwa sitofahamu ya wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa katika soko la Kariakoo na baadaye kuunguliwa moto miaka mitatu iliyopita na kuleta taharuki baada ya tetesi za kukatwa majina yao na kuwa hawatorudishwa kwenye soko hilo, huku akiomba viongozi wakuu wa serikali kuingilia kati sitofahamu hiyo. Leo hii kaimu meneja wa shirikisho la masoko Kariakoo Sigbert Valentine amejitokeza mbele ya waandishi wa habari kutolea ufafanuzi kuwa si kuwa wafanyabiashara hao watakatwa majina yao, bali kinachofanyika ni uhakiki kwa ajili ya kuwaingiza katika mfumo mpya wa Tausi, sababu baadhi yao walikuwa wakijulikana kwa jina moja, lakini mfumo huu unawataka kujulikana kwa majina yote matatu, na kuwa mpaka sasa ujenzi upo 93% na hakuna atakayekatwa kuingia kwenye soko hilo. Aidha, amewataka wafanyabiashara hao kuepuka vishoka ambao wanawadai fedha kwa ajili ya kuwadanganya kuwa watapata vizimba ndani ya soko hilo, kitu ambacho hakipo, na watoe taarifa katika mamlaka husika, yaani TAKUKURU.
Na ndugu waandishi wa habari, soko linapendeza. Hata mkiona wananchi wanaanza kusema mbona uhakiki unachelewa tujaingia, ni kwa sababu soko kwa kweli linang'aa. Lakini asilimia ndogo hizo zilizobaki serikali inaendelea kuzifanyia kazi na fedha aliyotoa Mheshimiwa Rais inaendelea kutoka. Hadi sasa zaidi ya bilioni 20 zimeshatolewa na kulipwa kwa mkandarasi Estrem Construction Limited ambaye anafanya kazi vizuri, kazi inaendelea, pamoja na mkandarasi mshauri National Housing, shirika la nyumba la taifa, ambaye ndiyo msimamizi wa mradi huu. Kwa kimsingi mradi uko katika hali hiyo, kazi ndogo zilizobaki serikali inaendelea kuzikamilisha, na tunafahamu, serikali inafahamu kwamba wananchi wana shauku kurudi katika soko lao ambalo wamelimisi au wamelikosa kwa takribani miaka mitatu tangia itokee ajali ya moto. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Wagasia, mwenyekiti wa bodi, kwa maelekezo yake anayoyatoa kwetu management, hasa katika maandalizi ya uingizaji wa wafanyabiashara, kuwarejesha wafanyabiashara na kuingiza wafanyabiashara wapya ambao shirika linaendelea na taratibu hizi. Na liko swala la uhakika wa wafanyabiashara, naona limeleta taharuki, na wiki nadhani iliyopita limejitokeza swala hili kwamba kuna wafanyabiashara wa mboga mboga wanadai zoezi la uhakiki limechelewa na zoezi la uhakiki litapunguza wafanyabiashara. Hiyo sio sahihi. Swala la uhakiki liko hivi: tunahakiki kupata taarifa sahihi za wafanyabiashara. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, hili soko lilikuwa inaendeshwa, takwimu nyingi hazikuwa kwenye kompyuta, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa maelekezo kwamba soko sasa tunaenda kuliendesha kidijitali na kwamba mifumo isomane, na sisi sasa hilo tunalitekeleza. Na hali ilivyokuwa wafanyabiashara tusingeweza kuyaweka takwimu zao za wafanyabiashara waliokuwepo kwenye mifumo kama zilivyokuwa. Nitoe mfano wa swala majina. Mfumo wetu wa Tausi unatutaka kuingiza majina matatu ya wafanyabiashara kwenye mfumo. Lakini ndugu wanahabari, hali ilivyokuwa sivyo ilivyokuwa. Unakuta mfanyabiashara yuko hapa tangia mwaka 80, mwaka 90, anatumia jina moja la biashara, si ndio? Labda John. Sasa takwimu za John sisi tunajua kweli John alikuwepo, lakini huwezi ukaingiza John kwenye mfumo wa Mtausi, haumtamkubali. Mfumo hautakubali. Kwa hiyo nia ya serikali na nia ya shirika kufanya wakiwa wafanyabiashara sio, nasisitiza, sio wa kuwapunguza wafanyabiashara, ni kuweka sawa takwimu za wafanyabiashara ili ziweze kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hilo, ndugu wanahabari, liko hivi. Natoa wito kwa wafanyabiashara wasubirie zoezi kwenye hatua za mwisho. Wakati soko linakamilishwa na sisi tunakamilisha kuweka vizuri takwimu zao ili ziweze kukaa vizuri, si kwa faida ya shirika tu na serikali, bali wao takwimu zao zitakuwa zimekaa vizuri, hawatapata usumbufu tukishapata takwimu zao za wafanyabiashara. Labda ndugu wanahabari, kuna hili ambalo limejitokeza kwamba kuna watu vishoka wameanza kuuza nafasi za vizimba. Niwahakikishie wananchi na wafanyabiashara wote, sisi kama shirika hatujagawa nafasi wala hatujauza. Swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akilisema Mheshimiwa Chalamila na Mheshimiwa Edward Mpongolo mkuu wa wilaya amekuwa akilisema, watu wasitapeliwe. Siku ya kugawa maeneo ya biashara, wafanyabiashara wote watajulishwa. Kwa hiyo narudia tena na nitoe wito na ndugu wanahabari mlifikishe kwa wananchi. Hakuna mwananchi ambaye ameshauziwa kizimba, na wananchi waepuke matapeli au vishoka. Muda ukifika utaratibu watafahamishwa, na tunaenda kutumia mfumo wa Tausi, na ndio maana tunarekebisha takwimu zote zile ili zikae kwenye ule mfumo. Kwa kama kuna mtu yoyote mwananchi anaombwa fedha kwa maana ya kuuziwa kizimba, aende kwenye vyombo vya serikali, aende TAKUKURU alipoti huyo mtu ambaye anataka kumtapeli. Sisi shirika tutaendelea kusimamia misingi ya uwazi na tutaendelea kutoa taarifa jinsi soko linavyokamilika na maandalizi ya kuingiza wafanyabiashara yanavyoendelea.